Tatizo ya misuli ya zima moto itakuja kuniua mimi. Misuli ya hatima hii, unasoma pointi hazikai, alafu pepe asubuhi. Hebu nisome kwa zoezi. Pointi ya kwanza deforestation, ya kwanza hiyo. Ya pili environmental pollution, ya tatu inakataa, ya 10 inakuja desertification sijui. Sasa lakini mbona pointi hazikai? Au kichwa kiko kwenye energy saving mode mwaisa? Acha kwanza niangalie movie ili nikianza msuli nipumzishe kichwa. Nikianza msuli mtajua nyonyo mama mjuu. Pointi mbona hazikai? Zinakuja zile zile tatu. Acha niishi nazo hizi tatu Mwaisa. Mungu nisaidie sasa niongeze pointi hizo saba zikae. Deforestation, afforestation, ya tatu na yenyewe imepotea soka hapo hapa. Hata asubuhi haijafika pointi zimebaki mbili. Yaani niishi na pointi mbili. Sasa hapa ni chabo. Nitapiga chabo. Najichomeka walipokaa wauni, nageuka kulia kushoto na zoom.
Ndio mtajua mjui nimekasirika, hizo bili mtaleta wenyewe na kutoa out mimi unaniletea nyomi. Ndio mtajua mjui. Leo nawaacha mlipe bili zenu. Jamani, nyonyomo unaenda wapi sasa? Bili talipa nani mai wangu? Ah.
Ila amenichukulia boya Mwaisa kunitapeli mimi. Ah, ukaona niona boya sio? Ila kweli Mwaisa, mbona nafanana na boya? Kwa mi boya soka hapo hapa sio boya. Eti ukitaka kusoma message za mpenzi wako lete tu kuunganishe. Ah, naonekana boya kinyama cheki. Ah, kwa mi boya. Hapana, sio boya. Sio boya bibi Mwaisa.
Mwaisa nilikuwa na masera. Nilikuwa na crew masera kibao na nielewa. Ah, Mwaisa bongo nyoso. Kumbe masera wote ilikuwa kwa sababu ya hela Mwaisa. Tulikuwa tukiingia kitaa.
Manzi kibao Mwaisa zinatuelewa. Oh, nyonyoma fresh leo zinatulia kwanza Mwaisa unatoa miwani fulani hivi afu unairudisha Mwaisa. Crew ya masera wote wapambe wako nyuma Mwaisa, mnakula bia kumbe
unafiki Mwaisa, bora ungetunza hela zako tu.
Mboy, acha mzaa mwanangu, nimepoteza kizibo mwanangu, nifungulie mwanangu.
Wewe huwa ulipiagi choo cha public ulisema.
Mwaisa leo nitalipa mboi, nimepoteza kizibo mboi. Mbona unataka nidhalilike mwanangu? Fungua choo, fungua mlango wa toi mwanangu, fungua nikita.